On the one and two ni design fulani kama mwana dada Zuchu ameendelea kujishusha. Hii ni kutokana na kutake headline sana siku ya jana. Kama unakumbuka, msanii huyo kutoka lebo ya Wasafi amefungiwa na Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar kutofanya shughuli za sanaa kwa muda wa miezi 6 visiwani Zanzibar. Adhabu hiyo ambayo ilikuja baada ya tukio la Februari 24 mwaka huu, Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Kendwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, kudaiwa kuimba nyimbo, kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Sasa siku hiyo hiyo ya jana, kabla ya hukumu haijatolewa, usiku wake Zuchu aliamua kuomba msamaha kwamba amekosa na anaahidi kufanya mambo mazuri zaidi, lakini ikawa ndio hivyo sasa, amekwisha kufungiwa. Na kama unakumbuka pia siku ya jana Zuchu alienda pia kwenye Baraza la Sanaa hapa nchini Tanzania ambalo walimuelekeza nini ambacho anatakiwa aendelee kukifanya. Sasa usiku wa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram bado Zuchu ameonekana kuendelea kujishusha ambavyo muungwana anatakiwa kufanya pale ambapo ukiwa umekosea basi hakuna budi kuendelea kukiri lile kosa ambalo umelifanya. So sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu ameshare video ambayo inamuonyesha akiwa amevalia gauni leupe alafu akiwa amesimama pale mlangoni, then Zuchu akiwa anaongea kuhusiana na jambo ambalo limetokea. Kimsingi Zuchu amekuwa na sura ya kipole sana, alafu caption ambayo ameandika pale ni kuomba radhi, alafu akawatagi BASATA Tanzania. Hebu tumsikilize Zuchu. Naam, huyo ni Zuchu bwana, ameendelea kuzungumza na kukiri kosa ambalo amelifanya. Sasa naona katika ukurasa wake wa Instagram baadhi ya wadau wameona waje wamsapoti kwa kumpa mkono. Namuona Haji Sunday Manara amekuja kuandika pale uungwana, alafu Kiredio na yeye ameandika we move, akaweka na emoji fulani za fire. So ni design fulani kama watu wameendelea kumpongeza Zuchu kwa kitendo cha kuendelea kujishusha na kujiona kwamba amekosea. So mimi nasema muungwana, ukikosea huna budi kukiri makosa yako, haijalishi ni mara ngapi, lakini ni vyema kukiri makosa yako. Langu jina ni Tifa TK, usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. I'm out.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.